Na zile kauli ambazo mtu anakuambia tenda wema uende zako, mnajua kumbe kweli uwaga zina maana, au ile fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Nimejifunza vitu vingi sana baada ya kupitia hii changamoto ya kupoteza akaunti yangu ya TikTok. Kwanza tuna akaunti yangu ya TikTok. Nilianza na akaunti yangu ya Instagram ambayo ilikuwa ina followers 200,500. Hii hapa nimepoteza pia Coco 93 ilikuwa na 9,500, yes, and likes zilikuwa ni 31.5 something. Kiukweli tujifunze, tuache kuamini watu, binadamu ni wabaya, ni wabaya vibaya mno. And then ogopa unaishi na mtu anakuambia amekusamea, kumbe ndani ya nafsi yake ana kinyongo nawe. Ni kitu kibaya sana jamani, tuachane na tubadilikeni. Yaani hicho ndo ninachoweza kwa. Unaona, wakati anachukua information zangu za Gmail, kuna muda nikakuta tu account yangu ya TikTok siwezi kuingia. Nikampigia simu akaniambia alikuwa na seti sijui vitu vyake vipi, mimi nikasign upya nikaingia. Baada ya kuingia nikaendelea kutumia TikTok yangu, niliingia live usiku, and then the next day marafiki zangu walikuja. Hiyo ndo siku ambayo sasa alichukua account yangu. Tukawa tumekaa na marafiki zangu tukajibishana tu kitu kidogo sana kwenye message kuhusiana na baadhi ya vitu kuvituma vimfikie yeye. Mimi sasa unajua mimi siwezagi sana kuongea kuhusiana na majibu machafu. Nikaamua tu kublock ile namba yake kwa muda ili tusifanye nini, tusiendelee kubishana. Baada ya mimi kublock, alichokifanya yeye alienda viral. Nimekaa tu hivi na TikTok yangu nilishangaa nimetolewa, and then siwezi kuingia, nikisearch account yangu siioni.